Asubuhi wakati fika mchana tukapewa chakula. Saa 10 kufika mara tunakusanywa, tukatiwa katika lori, tukapelekwa moja kwa moja mpaka Langoni. Langoni ni shamba kwa kiasi maili 10 kutoka mjini, katika sehemu za Kizimbani hizi. Kule kuna gereza, tukapelekwa sisi. Kufika kule, na siku hiyo tulikwenda sisi ilikuwa mwezi 9 wa 20 wa Shaabani, na kwa bahati ndio siku iliyoandama mwezi. Siku ya pili tumeamkia Ramadhani na tukafunga. Katika sisi takriban tunaweza kusema wote, labda wachache wawili watatu walikuwa wanajua angalau kupalilia katika shamba. Tukapewa majembe asubuhi. Je, wakatuuliza mmefunga? Tukasema tumefunga. Walikuwepo wafungwa wengine vile vile hakufunga wao, na wakapewa chakula. Tukapelekwa kwenda kulima, tukakatiwa sehemu yetu, tukaambiwa tulime. Hatuwezi kulima, hatujui namna kulima, na sehemu si ndogo. Basi siku hiyo wengi kati yetu walianguka chini, kwanza kwa ile kufunga, pili kazi ngumu, ardhi iliyokuwa ngumu, na wengine watu wazima sana, kama huyo mzee Mwita takriban alikuwa labda umri wa miaka 70 na zaidi. Alikuwa inspekta mkubwa wa Tanganyika, katika inspekta wa awali wa Afrika alikuwepo Dar es Salaam na mabara yote, ni huyo mzee Mwita. Huyu ni mtu wa Kiunguja, alikwenda kule na akawa ndio inspekta miaka 70. Alikuwa rafiki yake sana Sheikh Muzao, na ndio jambo lilomdhuru hilo, kwa kuwa yeye alikuwa rafiki yake Mwarabu, si jambo lingine lote. Yeye alikuwa desturi kila mwezi Ramadhani anatoka Dar es Salaam anakuja Unguja, anafungia pale kwa sababu ya kuhudhuria darasa za msikiti Gofu, ndio mambo yake. Kwa hivyo mapinduzi yamemkuta pale pale Unguja, kakamatwa, katiwa jela, kaja kafungwa miaka 10. Mkasa mmoja zaidi ulikuwepo, sije nikasahau, kijana mmoja wa Ndijani, huyu aliusi, huyu alikuwa hizbu sana, lakini babake alikuwa Afro Shirazi na kakake alikuwa Afro Shirazi, na akiwafaa sana. Lakini ilipotokea mapinduzi wakaona huyu hajaonja jela bado, kwa nini hatumpeleki jela? Wakaenda akafanya mipango na area commissioner ambao jamaa yao kwamba huyu mpeleke jela apate adabu japokuwa siku mbili tatu. Akaletwa jela na kakake na babake, ndio ushauri kumleta jela. Siku ya kufungwa na yeye akaingia katika grupu la kufungwa miaka 10. Ikawa tumefungwa miaka 10. Wao walimleta adabu tu siku tatu, ikawa tumefungwa miaka 10. Tukaenda huko shamba. Basi ikawa kazi ngumu, watu wengi siku hiyo walianguka chini kwa ile kazi. Na hapana kwa umeanguka ndio waambue basi, uanguke tena urejee. Tukaambia wazee wengine, wazee wagonjwa kama Salman Malik alikuwa na ugonjwa, alipata maradhi kabla hapo alipokuwa mdogo, hafai kufanya kazi, hawasikilizi kabisa. Basi wakaadhibu kweli kweli mpaka saa 9 tunalimishwa hivyo, ndio tukarejeshwa katika kambi. Basi tukawa tunaendelea na hivyo kazi kama hizo, unalimishwa, tunakatishwa minazi, si kama unaukata mnazi, wanakupa minazi mitatu uing'oe pamoja na mizizi yake. Unapewa jembe, sururu na panga. Ukishaing'oa ukaiangusha chini, uikate mapande mapande ya kuweza kuchukulika. Ikiwa hukumaliza, mfano wa minazi mitatu, ukaja ukafanya mnazi mmoja, basi chakula siku hiyo huna, ndo adabu yako, huna chakula. Ikiwa umeweza kuifanya miwili, utapata nusu ya chakula. Chakula chenyewe chote anachopewa mtu jela ni ounce 16. Wakati wa mapinduzi ounce 16. Basi fikiria ounce 16 zikatwe nusu yake, zitabakia ounce 8. Chakula chenyewe ama dona ama muhogo.
Itakuwa yalla wamepata mapande mawili ya muhogo au kipande kidogo cha ugali, na hauna kitoweo, ndio adabu yenyewe hiyo. Na hayo imetufika sana, si siku moja, siku mbili, si mwezi, miezi miwili, imetufika sana adabu kama hizo, kwa chuki hasa unafanyiwa. Basi tumekaa katika hali kama hiyo, kulala tabu, tunalala katika kirago. Kirago ni maana yake ni kizulia kilichofanywa kwa kamba ya usumba. Unapewa shuka mbili, yaani shuka moja utandike, shuka moja ndio ikiwa utajifunika, ikiwa vyote vile. Hapana mto, mnalala kama samaki wa sardine katika kibati, mmepangana hivi pa, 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 mnalala. Mlango unafungwa, madirisha yanafungwa, ndoo ya choo iko pale, unakwenda chooni kama shamba na kichamba, mnalala katika dormitory mikubwa. Basi unakwenda chooni, wenzako wote wanakuona, wanakusikia nini unafanya, kila kitu namna hiyo. Maisha yalikuwa namna hiyo, chafu, makunguni wako ndani, utafikiri labda wameambiwa makusudi kwamba haya watafunena, kwa sababu jela walikuwa wakikaa watu wahuni wale walikuwa wakifungwa miji nzima, makunguni chungu nzima. Nakumbuka saa moja Dr. Mahfudh kwa kupiga kelele ambaye watu taumia, maradhi atakuwa makubwa, maanake alikuwa anakuja kuja kuvisit baadhi ya siku, watilieni angalau chokaa itaua hawa. Ndio ikapakwa chokaa kiasi wapi, wanarudi tena vile vile. Basi kazi kila wakati kazi. Watu wengi wamepoteza roho zao kwa sababu ya kunyanyua magogo ya minazi baada ya kusha kukatwa. Unanyanyua gogo la mnazi kiasi ya kwenda yadi 50 hivi mpaka kwenda kuliweka. Basi mara nyingi inatokea wakati wa kutupa, mmoja akiwa kaliweka vibaya, ile mwangukia wa pili ambao limpiga katika shingo, anaanguka chini. Wengi wapoteza, lakini akishafika hali hiyo huondolewa akapelekwa mjini, yani kama anampeleka hospitali. Basi mara huwa haonekani jela ya shamba wala haonekani jela ya mjini. Kwa funuza maaskari sema bahati mbaya amekufa. Na wengi katika waliokufa namna hiyo hawakujulishwa watu wao, wamezikwa tu, wamtiwa katika mashimo, basi wazikwa. Wengi waliokufa namna hiyo, na wengi si mmoja, si wawili, si kumi, waliokufa namna hiyo. Hii hali ilikuwa katika jela. Unapewa ngwe yako, kama ikiwa kulima matuta, unatakiwa we mtu mmoja ulime tuta moja unusu, na tuta hilo akali yake urefu wake ni futi 100 au 150. Kuja juu, kipimo cha askari anaweka mguu wake huku na mguu wake huku, iwe limemfika katikati hapa kine nane, ndio upandishe mpaka iwe juu pale, ndio kipimo hicho. Sasa ulime kwanza moja lako, na si kama unalima unafukia tu, unaremba kwanza, wanaita kuremba, wanakusanya majani huku na huku, halafu ndo kama mbolea ile, halafu udongo unaleta juu. Ufanye hivyo peke yako, na ilo nusu mnashirikiana wewe na mfungwa mwenzio, mnalipiga nyote watu wawili, ndio inakuwa umefanya tuta moja unusu, na lazima ulimalize. Ikiwa hukulimaliza unapata adabu. Kwanza upewe ruhusa siku hiyo kujitia maji, yani kukoga, upewe chakula kamili, na watu umeshamaliza kazi, waliomaliza wale, nyie mnakuwa hamjamaliza, mnaendelea kufanya kazi mpaka saa 12 ya jioni, watu wanafungiwa ndani, ndipo mnakwenda na matope yenu na majasho yenu na njaa yenu, mnalala. Na siku ya pili asubuhi mnamkia tena kazi namna ile ile, kazi namna ile ile, si kama wataoneka huruma, kazi namna ile.